Yanga afuata vifaa vipya. Imebainika kuwa uongozi wa Yanga kwa sasa umeweka kambi katika baadhi ya mataifa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa unapata majembe ya maana ambayo atasaidia kufika mbali katika michuano ya kimataifa. Yanga hapo awali walikuwa wakibeba wachezaji wengi kutoka nchini DR Congo, jambo ambapo waliwapata majembe kama Fiston Mayele, Yannick Bangala, Juma Shabani ambao wote kwa sasa wapo ndani ya timu hiyo. Chanzo chetu kutoka ndani ya Yanga kimesema kuwa kwa sasa Yanga wamenogewa na wachezaji wa ukanda wa magharibi na kusini ambapo wameweka kambi huku kuhakikisha kuwa wanapata wachezaji wa maana ambao watawasajili huku wakinogewa na uwezo wa kina Pacome, Aziz Ki ambao wanatokea ukanda huo. Na nukuu maneno yake. Yanga katika kipindi cha uongozi wa Engineer Hersi Said alianza kufanya vyema akiwa na wachezaji kama kina Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Juma Shabani, Yannick Bangala, Jesus Moloko na Fiston Mayele walisaidia kwa kiasi kikubwa Yanga kubadilika na kuanza kushinda mataji mbalimbali. Baada ya kuona kuwa DR Congo soka linapungua kwa sasa, uongozi wa Yanga ni kama umehama ukanda na sasa wameweka kambi katika ukanda nchi za magharibi na nchi za kusini ambapo wanaamini kuwa kuna vipaji vingi na huenda katika dirisha lijalo kuna vifaa vitasajiliwa kutoka huko. Lakini pia uongozi wa Yanga umenogewa na uwezo wao wa wachezaji kama Pacome Zouzoua, Yao Kouassi na Aziz Ki ambao wametoka katika nchi za magharibi. Hivyo tegemea kuona mashine za maana kutoka katika mataifa hayo, lakini pia na kusini mwa Afrika, kilisema chanzo hicho. Yanga kuelekea katika usajili, rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema kuwa tutafanya usajili kwa kuongeza wachezaji kupitia dirisha dogo la usajili na kupitia kocha. Tayari tumeshazungumza kuona tutaongeza wachezaji katika maeneo gani.